Karibu ndugu mtazamaji wa vipindi vya Tanganyika TV toka mwaka jana 2019 mpaka mwaka huu ambao tuko nao wa 2020, bado unaonyesha ushirikiano mkubwa na kuendelea kuifuata TV yako. Na leo tuko maeneo ya Kasenga, kata la Rombe, Aveni Nyatuta. Tutakwenda kuzungumza kuhusu vijana ambao wanajishughulisha na kazi za mikono kama vile mafundi seremala, wamekanisie na kadhalika. Hivyo usichoke, baki kando na TV yako ili mradi ujue kipi ambacho kinojiri kwa siku ya leo. Kipindi ni Hapa na Pale, ndugu mtazamaji, kinaletwa nami mtangazaji wako Ken Brino, bila kusahau nyuma kamera na mtu ambaye ni mtu muhimu sana anayetuwezesha wewe kupata fursa kutuona kwenye channel yetu ya YouTube ni Mheshimiwa Abema Charles. Hivyo nasema endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi, usitoke kando na TV yako, nifuate karibu. Habari yako kijana?
Safi kabisa. Safi kabisa Gershon.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Dieudonnee Akbaru Heritier na pia vile vile ni kama kiongozi ambaye anahusika na mambo ya mashine hapa na kadhalika na fundi seremala, na tuko hapa kwa sababu ya kuzungumzia changamoto fulani huwa zinakuwa zinatutokea kutokana na hizi kazi zetu, kutokana sisi na maabiria wetu ama wateja wetu ambao wanapenda kutufikia hapa kila mara.
Sawa, wenda ningependa kukuuliza kitu kabla sijakwenda kukuuliza maswali. Watazamaji ambao wanaendelea kufuata wangependa kujua mawili matatu kuhusu ujumla wa kazi, aidha wafanyakazi ambao uko nao hapa, mnafanya kazi kivipi hususan?
Naam, vile vile hapa katika kazi yetu huwa tunafanya kazi takribani watu ambao wanatumika kazi kuhusu haya mamashine, wanatumika takribani watu wa 9, na mpili yake watu wanaofanya kazi za kutengeneza sasa kuunda vitu ni takribani ya watu wa 6 kama wafundi viongozi ambao wanafanya zile kazi za kuunda vitu.
Na nikiangalia kabisa sehemu ambako mmekuja kuweka makazi ni Mwaveni Nyatutwa, isitoshe ni upande wa chini sana, na kule juu kama barabarani kuna chochote kile ambacho mmeweka kama vile alama tosha kusema watu wanajua kuwa nyie mnapatikana sehemu gani na hapa panaitwaje?
Naam. Si mpaka tuweke alama kwa sababu vitu vyenyewe ambavyo tunavitumikisha hapa ni kama alama, kwa sababu kwa kila mpita njia ambaye huwa akipita karibu na hapa akishasikia tu hizi sauti za hivi vifaa tunavyovitumikisha, huwa inampatia kuwa sera kama tayari hapa kuna kitu fulani na kitu fulani kinaendelea hapa. Naam. Vile vile kwa sababu tumeshakuwa na siku nyingi sana na baadhi kujuana na watu wengi kama wateja wetu ni hao hao wafundi ambao wanatumika kazi za useremala ndio wateja wetu, na baadhi ya wengine ni wale ambao wanapiga mabati sijui nini ndio huwa wanaleta vitu vyao hapa tunawatumikia, najikuta tayari mtu ameshazoeleka.
Sawa, ningeuliza swali lingine kukuhusu wewe. Wewe nakuona umesema hapa wa machiniste, ulisema orodha wa machiniste ni wa machiniste wangapi?
Naam, hapa wa mashiniste ni orodha yao ni karibuni takriban 9.
Sasa wewe ni machiniste, aidha vile vile unaweza kuwa machiniste, aidha unajumuika tena na kazi ya ufundi seremala.
Naam, mie ni mashiniste pia vile vile najumuika na kazi ya useremala kwa sababu yote ni katika domene moja, kisi wanavyosema. Yote ni domene moja, unaweza kutumika kwa mashini pia vile vile ukapata na ka profite kidogo ka kufanya kazi ya useremala, unaweza kaunda vile vile.
Nikiangalia hapa tumezungukwa na mamashine mengi sana. Wewe ndio watazamaji wangepata kujua majina ya haya mamashine, yanafanya kazi gani na yana umuhimu gani hapa na miradi gani haswa ambazo zinazifanya zaidi sana hizi mashine, kwa sababu zipo nyingi. Nikiangalia mkono wa kushoto na mkono wa kulia nimezungukwa baadhi na mashine nyingi nyingi tu.
Naam. Gisi unavyoviona hapa kila kitu kina kazi yake, kwa sababu katika hii kazi ya useremala huwa kuna vitu vingi fulani fulani vinazidiana. Naam, kama mfano hiyo unayoiona hapo, hiyo inachukulia kama gisi mtu anaweza akatumikisha umeme, lakini kutokana na hali ya ugumu wa umeme wa hapa kwetu jijini kwetu, na kuja kujikuta huwezi kutumikisha umeme kwa sababu huwa wateja muda wote wanataka kazi zao ziendelee ama zitumikwe. Sasa ukijikuta unategemea umeme unaweza ukajikuta ukafunga mlango haraka sana. Ndio maana tunatumikisha hicho kinachokuwa hapo, hiyo ni motere. Naam, hiyo ambayo ni ya pili hapo Kazi yake yowe ni kupasua mbao yoyote ile. Ukikuwa nataka kupasua vitu, kuweka vitu kumezire moja, unatumikisha hiyo hapo.
Bila shaka nikiangalia nyuma mgongo huko upande wako wa pili huko kuna baadhi ya mashine nyingine, sijui hii nayo inahusika na nini?
Naam, hiyo nayo kazi yake hapo ni kuranda mbao, yani kusafisha sasa mbao, na pili kutoboa matundu ili kuunda, wakati mtu anataka kuunda mlango aiza meza, alkadhalika milango ya kabati. Hiyo hapo ni kazi yake, ni kutoboa pale ili upate zile tundu za kuundia ndani. Ndio kazi nayo.
Wenda kwa kupenda kumalizia malizia baadhi ya maswali ambayo nitakwenda kukuuliza. Ndugu mtazamaji ambaye unatufuata Tanganyika TV, bado tuko hapa hapa makazi ya mafundi seremala ambao wanaendelea na kufanya kazi ya upasuaji wa mbao. Ndugu, ulisema wewe ndio kiongozi. Sasa sijui kwa wewe ni kiongozi hapa, wewe ndio mmiliki wa hapa, aidha wewe ni kiongozi ila bosi yupo.
Naam, mimi ni kiongozi kama kuongoza atelier tu, lakini tajiri mwenye kazi yake yupo, lakini mimi ndo naongoza wafundi wote seremala hapa. Kwa mkifaransa wanapenda kusema chef d'atelier. Naam.
Na licha ya yote sijui mnapokea kwa siku, weza mnapokezwa mpaka mwisho wa mwezi.
La, katika kazi hii huwa haina changamoto ndefu ndefu sana, na ikaja kujikuta hauwezi weza kupokeza kwa mwezi kwa sababu pesa ambayo huwa inapatikana ni ndogo sana. Anakuja hajakuwa na uzoefu wa kazi, najikuta unapomwelezea kuhusu kazi yako, ama anaweza kapewa taarifa kule kwa mtu asiyejua, akifika hapa najikuta bei ambayo huwa tunatumikisha hapa maalumu yeye haifahamu. Akishafika hapa analeta bei zake. Unapofika hapa unajikuta kunakuwa na nini na mvutano mvutano kuhusu kazi, lakini inajikuta inaleta changamoto ndefu ndefu, lakini ni uzoefu kwa sababu tumeshazoea. Wakikuja pale mtu akimwelekeza mara pili mara tatu, na akikuwa mwelewa anaelewa, na kuna baadhi ya wengine hawatoelewa, wanachukua kazi zao wanapeleka. Hizo ni changamoto ambao tunazipitia.
Na hapa panaitwaje ulisema?
Naam, hapa inaitwa Atelier Naki.
Naam, ndugu mtazamaji, kama unavyopata kushuhudia hapa, nilikuwa nazungumza na chef d'atelier wa atelier inaitwa Naki. Acha nipate fursa kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi wengine ambao wanafanya nao kazi. Kijana, shukran. Vipi kijana?
Salama kaka.
Nakuona na wewe, sijui hapo unafanya nini?
Hapa mimi ni kijana ambaye anajifunza kazi pamoja na wenzetu hapa.
Unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Ndagano Kabiona.
Una miaka mingapi?
Mimi tayari hivi naeneza miaka 20.
Nikiangalia ni muda wa masaa 2 hivi, saa 3 inakosa, upo hapa kwenye atelier na ni wakati wa wanafunzi kwenda shule. Nikiangalia umri wako bado ni wa kwenda shule, kwa nini wewe hujaenda shule?
Nilikuja hapa kwa sababu mimi naenda shule apres kazi hii. Apres midi ndo nafanya
Yaani unasoma après midi, avant midi ndio unakuwa hapa kazini.
ndio.
Unapataje muda wa kujifunza wakati unachukua mambo mawili kwa haraka? Kwa sababu mtu mmoja hawezi kupanda farasi mbili, ukifika kwenye masanganjia lazima utachanika. Unawezaje kusoma na unafanya unakuja tena kujifunza kazi hapa, mtu mmoja kichwa kimoja?
Unaona ni kufatana na hali ya kimaisha ya hapa DRC. Maisha ya hapa Kongo iko nguvu sana. Kikuta mtoto kama mimi naanza fanya hivi utawaza hiyo kijana.
Sawa, wanaweza kukuelewa, ila kwa sababu ningeuliza swali lingine, wanasemaga mayatima sana ndio wana hiyo tabia ya kuhangaika sana kwa sababu hawana tegemeo, hawana msaada, ila nadhani natumaini kwa wewe bado na baba na mama.
Mimi nina baba na mama, ila baba yangu ni jeshi, anafanya kazi ya kijeshi, ila hapati hata mshahara ya kutuweza sisi sote nyumbani.
Na kipi kilikuvutiaga mpaka ukafikia hatua na wewe kuja kujisikia tu mudi kuingia uanze kuja kujifunza kazi ya ufundi seremala?
Kazi ya kiufundi seremala ilinivutia kwa sababu ni kazi mtu anajifunza, alafu na unatia mkichwa, sababu kesho utaweza kusaidia watoto wako.
Hivi kwa shule mitihani huwa unafaulu kweli?
Shule mitihani newa na faulu. Kati ya wanafunzi 35, mi nao natoka wa sita wa saba.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia baadhi ya vijana ambao wanajishughulisha na kazi za mikono, ila mbaya zaidi tu ni kusema kwamba tunasema asante sana, tunasema asante sana kwa nasi, endelea kuwa nasi, na bila kusahau ni kwenda kutoa shukrani kwa timu nzima ya Tanganyika TV, na wewe ambaye unaendelea kuisupport TV yako, usichoke kuisupport, maana hii ndio TV mama, TV bong la habari. Asante.